Jambo la tatu tunalojifunza kwa Yusufu, jambo la tatu, focus over distractions. Tunajifunza Yusufu alikuwa ni mtu wa focus. Ukiwa unaendesha gari barabarani unahitaji focus, focus, focus. Watu wanaofikaga mwisho wa safari ni watu wa focus. Sema focus. Maana yake njiani utakutana na vitu vinavyokuambia chungulia hapa kidogo. Yusufu anakutana na mama Potifa, anamwambia vipi hapa kidogo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Lakini Yusufu alikuwa na focus, nimekuja Misri sio kwa ajili yako we mama. Focus yangu inaniambia hivi, kuna mahali inapaswa kufika. Hai, wangapi wananielewa? Sometimes utakutana na vitu vinavyokuletea distractions njiani. Distractions zinaondoaga energy. Distractions are energy absorber. Distractions are energy absorber. Distractions waga zinanyonya nguvu. Vitu ambavyo unakutana navyo njiani vya kukatisha tamaa, tabia yake ni kunyonya nguvu. Unakutana na watu wanakwambia hutafanikiwa, hautatoboa, hautafika huko. Elisha wakati anamfuata Elia, anafuatilia manto, anaifuatilia neema. Kulikuwepo na wana wa manabii wanamwambia Elisha, oh, tunajua ndugu yako huyo nabii bwana atatwaliwa muda wote. Elisha alikuwa anamwambia nyamaza kimya, ninajua kuna watu ambao watakuja watakukatisha tamaa, wewe unakoelekea hutatoboa. Waambie hivi, ninajua niendako. Waambie unajua ninakoenda wewe. Waambie ninajua ninakoenda. Sometimes mazingira hayaeleweki. Wewe unakaa hapo Dodoma unafanya nini? Waambie najua ninachokitafuta. Ni swala la muda, nitarudi nyumbani, mtakiona ninachokitafuta. Mazingira waga yanakatishaga tamaa. Wakati uko nyumbani, mazingira mabaya, mazingira yanaumiza, yanakudistract. Au niache hii biashara, au niache hii kazi. Mazingira waga yapo ya kukatisha tamaa. Sometimes unaingia hasara ya kibiashara, inakukatisha tamaa. Don't give up. Usikate tamaa. Wakati mwingine utatiwa gerezani kama Yusufu. Usikatie tamaa ndoto zako. Kuna wakati mwingine utakosa pesa hata za mtaji. Usikate tamaa kwa habari ya ndoto zako. Kuna wakati utahisi kama umechelewa kuolewa. Usikate tamaa. Kuna siku Mungu atakupa ndoa nzuri. Focus ya kwamba siku moja nitakuwa na ndoa nzuri, ndoa ambayo itatamanika kwenye mji huu, ndoa ambayo itakuwa baraka kwenye taifa. Sema amen kama unanielewa. Watu wengi wanapopitia maumivu, they lose focus. Watu wengi wanapopitia majeraha, wanapopitia kusema vibaya, anasema kwa sababu wananisema vibaya naacha. Shetani anatafuta kukuondoa kwenye focus. Watu wengi wanaondolewa kwenye focus na maumivu. Watu wengi wanaondolewa kwenye focus na marafiki. Wanaondolewa kwenye focus na watu wanaokutana nao njiani. Wanaondolewa kwenye focus na hasara wanazokutana nazo kwenye kazi. Wanaondolewa kwenye focus na watu ambao wapo ofisini wanawasema vibaya. Listen to me. Usiache kuwa na focus. Usiache kuwa na nini? Yusufu anapitia mazingira yote. Focus yake, I must become a great person. Lazima niwe mtu mkubwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwenye kila kitu unachokifuatilia kwenye maisha, kwenye kila kitu unachokipursue kwenye maisha, make sure you focus. Maumivu hayatakosekana, maumivu yatakuwepo. Kusema vibaya hakutakosekana, kusema vibaya kutakuwepo, kutengwa kutakuwepo, kunenewa mabaya kutakuwepo. But jambo moja la uhakika, safari yako lazima ufike. Jambo moja la uhakika, safari yako lazima utoboe. Na mimi ninakuombea siku ya leo, chochote kinachokuja mbele yako kukutoa kwenye focus, ukakishinde kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho kinakuja mbele yako kukutoa kwenye focus ukate tamaa, kukutoa kwenye focus uachane na mchakato sahihi, ninakuombea ukakishinde kwa jina la Yesu aliye hai. Ukashinde tamaa za watu ambao wanakuja mbele yako. Ukashinde tamaa za vitu vinavyoonekana mbele yako. Ukashinde tamaa za vitu ambavyo unasikia kutoka kwa watu wengine. Bwana akupe neema ya focus. Akupe neema ya focus.
Akupe neema ya focus. Yesu pamoja na maumivu, maandiko yanasema alidharau aibu, alidharau msalaba, akawa anaichuchumilia taji, anaiangalia taji. Kuna wakati angalia matokeo ya mbele. Dharau aibu, dharau maumivu, dharau kusema vibaya, dharau kuchekwa, dharau kupigwa, dharau kutukanwa. Angalia kile kitu unachokitaka. Jiambie nafsi yako nitafika. Jiambie nafsi yako nitatoboa. Jiambie nafsi yako lazima nionekane, lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe. Jiambie nafsi yako. Yesu akiwa amebeba msalaba anajisikia maumivu, amepigwa mijeredi, ameumizwa. But one thing alichokuwa anakisema, lazima nifike, lazima nifike. Anaiangalia taji, anaangalia namna dunia itakavyokuwa inaokoka, anaangalia namna dunia itakavyokuwa inapona. Listen, focus. Yusufu anasema vibaya, but focus ilikuwepo kwenye maono. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Maumivu ni halisi, but you must learn how to focus. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hako kabiashara mbona umekaanza kadogo, jiambie lazima nifike, lazima nifanikiwe. Paza sauti yako, amen. Paza tena sauti yako, amen. Now, jambo la mwisho ambalo tunaliangalia siku ya leo ni maarifa zaidi kuliko ushindani. Yusufu alikuwa ni mtu wa maarifa zaidi kuliko ushindani. Hatuoni mahali Yusufu alikompete. Ukiingia kwenye nafasi fulani, usiende na mentality ya ushindani. Ukiingia kwenye huduma, usiende na mentality ya ushindani. Remember point number 1, vision over ambition. Mara nyingi watu wanaingia kwenye competition kwa sababu ya ambition. Wanapambania, lazima niwe. Listen to me carefully. Watu wengi wanakwama kwa sababu wanashindana. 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 Kitu kinachotakiwa ukishindanie ni maono yako. Shindania maono yako. Mwambie jirani yako, shindania maono yako. Usishindane na mtu. Mwambie tena, usishindane na mtu. Mwambie shindania maono yako. Maono ya kaka zake Yusufu ilikuwa ni kuchunga mbuzi na kondoo, na ndio maana hawakuwa na ndoto zozote za ukuu mbele yao. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ndoto ya Yusufu ilikuwa lazima nifike mahali pa ukuu. Tatizo moja tunalo, sometimes tunashindana na watu wanaoishia mjini. We kumbe unaelekea safari ya mbali. Kuna mwingine kumbe anaelekea tu hapo Mavunde. We kumbe unaelekea safari ya mbali. Kwa nini ushindane? Barabarani sometimes unapokuwa una drive, kuna madereva ambao wanapendaga ushindani. Ukiwa unaendesha gari, yeye anatoka huku nyuma, anafikiri unashindana na yeye, na yeye anaongeza speed. Akifika kwenye level mpo sawa hivi, anakupigia dole, anakwambia dole, endelea, tuendelee kushindana, pasha moto. Ukiona watu wa jinsia waambie asante, endelea, wewe uko safi. Unanielewa ninachoongea? Usishindane na mtu kwa sababu hujui anaelekea wapi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Nilikuwa ninaona sungura akiwa anakufa huwa anaongezaga spidi. Akiwa mgonjwa anatia huruma hivi. Akitaka kufa unakuta hata kama alikuwa atembei atatembea. Sometimes kuna watu ukiona wanakimbia spidi, wakati mwingine wanaelekea kufa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Usishindane na mtu chochote. Wewe shindania maono yako. Jiambie, jiwekee muda, ndani ya miaka 5 niwe hapa. Ndani ya mwaka huu nataka nifike hapa. Shindania maono yako. Mwenzako anajenga gorofa, mwambie ubarikiwe bwana, gorofa lako zuri. Kama wewe sio ratiba yako kujenga nyumba kama yake mwaka huo, usishindane naye. Wangapi wananielewa? Kuna mwingine mwaka huu ni ratiba yake kufungua maduka 5. Wewe ndo kwanza umeanza na duka moja, unaanza na pressure, sijui nikope wapi hela, unaingia mkopo mkubwa ili kuharakisha mafanikio. Usiingie mkopo mkubwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Achana mambo ya kushindana. Kuna mwingine mwenzie kaolewa mwezi uliopita, Na yeye anaanza kujipitisha kwa kaka yoyote, anajibinua matako, anajibinua na kifua, anaonesha kifua kama kipo nani, anaongea kwa sauti, ndo anabadilisha, anaongea hey, habari. Kama siku hizi hamnioni yani, Bwana Yesu asifiwe. Kama ameolewa ilikuwa bahati yake, amen. Ulikuwa ni mpango wa Mungu, ilikuwa ni majira yake. Acha kubinua kiuno. Acha kubinua kifua. Kuna wengine wanalazimika at least waache manyonyo hapa kidogo wazi, nyonyo lionekane liwe limeiva. Unaona hii? Sasa, hey, unaona hii? Anaongea sana, kaka, vipi? Habari. Kifua kiko hapa. Habari. Mtumishi anafanya nzuri. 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 Kumbe tu anatafuta mtu wa kufanya nini? Kwani unataka uoe mwaka gani? Hauna mpango kabisa kuoa. Hauna kijana, hauna binti yoyote ambaye kidogo una date naye, una date naye. Anambia mimi sina. Basi wewe huna macho. Yaani wewe kila siku unakaa na sisi hata huoni. Huoni. Acha kujipigia debe la kuolewa. Acha kushindana kwenye swala la acha. Pambania maono yako. Bro, fulani ameoa mwaka huo, usilazimishie na wewe uoe mwaka huo. Lazima, lazima, lazima utaparamia nyama isiyoliwa na watu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sio kila mwanamke anapaswa kuolewa. Wengine wanapaswa kuwa dada zako tu milele na milele, amen. Wengine wanapaswa kuwa kaka zako tu milele na milele, amen. Using'ang'anie, usiwe king'ang'a kwenye mambo ya ndoa. Usiwe nini? King'ang'a. Usiwe unashindania, yani lazima, lazima. Na kuna wadada wakimganda mkaka. Anamganda mkaka mpaka mkaka mwenyewe. Yani anasema yani niligandwa mpaka nywele nilikuwa yani sipigi hatua. Nikicheka tu na mtu fulani, kwa nini unacheka naye? Je, una mahusiano naye? Sometimes you must learn. Usiwe king'ang'a kwenye ndoa, usiwe nani? King'ang'a. Jifunze kwamba ikifika wakati wa mimi kuolewa, nitaolewa. Ikifika wakati wa mimi kustawi kibiashara, nitastawi. Swala ni moja, maono yako pale na yapambania maono yangu. Dada, huyo bro akukute unapambania maono yako. Akukute unapambania mambo yako. Akukute unapambania duka lako. Akukute unapambania saluni yako. Akukute unapambania nyumba yako. Jenga nyumba yako, usisubiri kwanza nikiolewa tutajenga. Kama una hela, jenga ya kwako. Umenielewa ninachoongea? Lalia kitanda chako. Hey, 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 unanielewa ninachoongea? Sio tu kiwa unasema hey, yani akinioa lile gari tutakaa naye. Tutakaa naye. Yaani kifua kile yani. Kila mtu anakiwaza kile kifua kama hujui. Pambania mambo yako. Pendeza. Kuwa na time na maono yako. Kuwa na time yako ya kurelax. Enjoy life ukiwa single. Pambania maono yako. Yusufu hakung'ang'ania mke wa mtu. Hey, alisubiria. Unajua alipewa kabinti mfalme kule. Alipopewa nafasi ya uongozi wa utawala alipewa kabinti kule, si ndio? Vipi angekuwa na amechukua mke wa Potifa? Wangapi ananielewa ninachoongea? Pambania maono yako. Pambania, komaa na maono yako. Uwe dada unayejiweza, utavuta kaka anayejiweza. Kuwa dada mwenye akili, utavuta bro mwenye akili. Kuwa dada mwenye mansion yake, utavuta kaka mwenye mansion yake. Huna mansion, unataka mansion, wewe vipi? Ukiwa huna hata ghetto, nisikilize, anza kuangalia wale wasio na mageto, ndio rafiki zako. Umenielewa ninachoongea? Tatizo lako ukimwona tu mkaka amefuga ndevu vizuri, amechonga anachana afro yake, amepiga jinsi yake, amepiga buti lake, unamwangalia. Yaani huyo kaka, yaani ni jento, acha competition za kijinga. Wangapi wananielewa? Watu wengi wanafeli kwa sababu ya competition. Wanafeli kwenye maisha kwa sababu ya nini? Unafikiri Yusufu alicompete na wale waliokuwa gerezani? No.
Wakati wa kwanza anatolewa, wa kwanza alitolewa, alikata kichwa. Usione mtu ana haraka ya kutoka gerezani, hujui anaenda wapi. Wangapi ananielewa? Yule wa kwanza akatoka gerezani akakatwa kichwa. Wa pili ametoka gerezani akarudishwa kwenye nafasi ya kunywesha. Sasa na wewe Yusufu unataka kuwa mnyweshaji? Ha! Kumbe Yusufu ni mkubwa kuliko mnyweshaji. Sometimes usiwe na haraka, don't compete with them. Haujui hapa mbele kidogo kuna kitu gani kinaenda kutokea. Miaka, maandiko yanasema miaka miwili ilifanya nini? Ilipita. Miaka miwili mizima ikapita. Yusufu yuko wapi? Gerezani. Yule jamaa yuko na mfalme. Mfalme akiwa na kiu anampa maji. Mfalme akiwa na kiu ya juice ana brand juice. Yusufu yupo gerezani anaswampa na upere wa gerezani. Wangapi ananielewa ninachoongea? Lakini mwisho wa siku baada ya miaka mingapi? Sema mchakato. Sema mchakato. Yusufu amekaa gerezani. Baada ya miaka miwili Yusufu anaingia ikulu, sio kama mnyweshaji, kama top leader, kama kiongozi wa juu kabisa kwenye serikali. Nisikilize mtu mmoja wa Mungu hapa. Usiwe na haraka. Hujui yule bro atatokea engo gani. Hujui yule sister atatokea engo gani. Hujui biashara yako Mungu ataikimbiza kiasi gani. Usiwe na haraka. Don't compete with them. Waambie nyie tangulieni, nyie endeleeni, tukutane baadaye. Mwambie mwenzako tukutane baadaye. Mwambie tena tukutane baadaye. Acha kushindana na watu wasioenda unakoenda. Acha kushindana na watu wasio na maarifa kama ya kwako. Sema amen kama unanielewa. Hakikisha unakuwa na maarifa, acha ushindani. Yusufu alikuwa akiongezeka kiakili akiwa gerezani. Yusufu alikuwa akiongezeka kiufahamu akiwa gerezani. Na ndio maana alipotoka gerezani akasema tafuteni mtu mwenye akili na mwenye hekima. Wakati huo mtu mwenye akili na mwenye hekima ni yeye. Anajua nina maarifa ya kutosha kuliko wote hao. Endelea kuongeza maarifa, acha ushindani. Endelea kuongeza akili, acha ushindani. Fursa zikukute umejiandaa. Mwambie jirani yako, fursa zikukute umejiandaa. Mwambie kuna nafasi yako iko pale juu. Jiandae. Simama mahali ulipo. Haleluya. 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 Simama mahali ulipo. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe. Asante haya kwa wema wako, kwa kuwa. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza Baba. Baba kwa wema wako, kwa kuwa. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza Baba.
Baba, kwa wema wako, kwa kuwa asante Yesu, kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza Baba. Baba, kwa wema wako, kwa wewe unanipenda, unanijali, kwa kuwa wewe unaweza Baba. Baba, kwa wema wako, kwa aya. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza Baba. Baba, kwa wema wa Baba, kwa
Kwa kuwa wewe unaweza.
unanilinda, waniinua, kwa kuwa wewe unaweza Baba.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Baba, kwa wema wako, kwa kuwa asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza Baba.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Haleluya, haleluya. Unatupenda, unatujali, kwa kuwa wewe unaweza Baba.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Baba, kwa wema Baba, Baba, unatupenda, unatujali, kwa kuwa wewe unaweza Baba.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Aya, aya, aya. Asante Baba, asante Baba, kwa kuwa wewe unaweza Baba.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Baba, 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 unatupenda, unatujali, kwa kuwa wewe unaweza Baba.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Baba, Baba. Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakuomba siku ya leo, ninakuomba siku ya leo, ninakuomba neema ya kukaa kwenye maono, ya kudumu kwenye maono. E Bwana, ninakuomba siku ya leo unipe neema ya kudumu kwenye maono uliyoweka ndani yangu, maono ya biashara yangu, maono ya familia yangu, maono ya kazi yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Paza sauti yako na uombe saa hii. E Bwana, nipe neema ya kudumu katika maono uliyoweka ndani yangu. Paza sauti yako na uombe. Rise up your voice and pray. Rise up your voice and pray. E Bwana, nipe neema ya kudumu katika maono uliyoweka ndani yangu. Katika maono uliyoweka ndani yangu. Katika maono uliyoweka ndani yangu. Kuna picha iko mbele yako. Kuna picha ya biashara iko mbele yako. Kuna picha ya biashara iko mbele yako. Kuna picha ya ofisi iko mbele yako. Kuna picha ya kazi iko mbele yako. Kuna picha ya nafasi iko mbele yako. Pray for it. Bwana, nisaidie kudumu katika maono uliyoweka ndani yangu. Makaparatas kapa yande leba radies. Jete libra kata yande leba sai. Lasko brata yante leba karia mando robosha. Librata yabada sata libara. Mante libra kata mande leba sai. Mako raba shaka yande leba sia. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Omba katika jina la Yesu aliye hai. E Bwana, nipe neema ya kudumu katika maono uliyoweka ndani yangu. E Bwana, ninaomba neema ya kudumu katika maono uliyoweka ndani yangu. Wakati vitu vingi vinakuja kunitoa kwenye maono, e Bwana, nipe neema ya kukaa kwenye maono, ya kudumu kwenye maono. Yesu alikuwa na maono, alidumu kwenye maono, pamoja na mambo yaliyokuja mbele yake, pamoja na mazingira yaliyokuja mbele yake ya kumkatisha tamaa, ya kumuumiza, ya kumwita kwamba ana pepo, lakini alidumu kwenye maono. Alidumu kwenye maono. Wakati unasemwa vibaya, wakati watu wanakutamkia vibaya, waambie Bwana, ninaomba neema ya kudumu kwenye maono. Wakati ndugu wananikataa, wakati ndugu wananisema vibaya, wakati ndugu wanasema nimechanganyikiwa, nipe neema ya kudumu kwenye maono. Wakati watu wanasema sifai, wakati jamii inanitenga, nipe neema ya kudumu kwenye maono. E Bwana, nipe neema. Maratosha kabaya mandele brakatama rapakata yandele basia rapakata mandele basa, katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema ya kuvumilia mchakato wa kuelekea kule ninakopaswa kufika. E Bwana, ninaomba neema ya kuvumilia mchakato. Wakati mwingine mchakato unaumiza, mchakato unaumiza, mchakato umejaa aibu, mchakato umejaa maneno, mchakato umejaa makovu, mchakato umejaa kusema vibaya. E Bwana, nisaidie kupita kwenye michakato, kupita kwenye michakato kwa nguvu zako. Wakati maumivu yapo, wakati majeraha yapo, wakati kusemwa kupo, wakati kutengwa kupo, wakati kuaibishwa kupo, Bwana nisaidie kuvumilia mchakato kama ambavyo ilikuwa kwa Yusufu. E Bwana, nisaidie kuvumilia mchakato. Omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Sometimes kuna mchakato ambao unaumiza, mchakato ambao unafedhehesha. E Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Jeka paratas yandele brakata mandele basa rata kaba yandele bakata laba jeteli brakata mandele basia makarabasaka yandele basa rata kapayata shata kaparadaba makarabasaka yandele basia rate kebrakata yandele basa rata kapayantele pakarias shakaparakata kaparates shakatakarakatia makaparakatabaya. Paza sauti yako na uombe. E Bwana nisaidie, E Bwana nisaidie, nisaidie kudumu, nisaidie kudumu, hata kama maumivu yanapita, hata kama majeraha yako moyoni. E Bwana nisaidie. Karabashaka mandelebradia